Lazima uhame kwenye magonjwa ukae kwenye afya.
Sicknesses, you must shift from sickness to health.
Kuna maisha ulionayo sio yako, sio yako.
There's a life that you have. It's not yours. It is not yours.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Kuna maisha unaishi hata we unajua.
There's a life you're living, and you know for sure
Unajua ukiwa unapambana kutoka mahali fulani, hiyo maana yake sio maisha yako.
when you're fighting to get out of somewhere, that means that is not your life.
Kuna maisha yako ambayo ndani unayahisi.
There is your life that you feel them inside of you.
Sema amen.
Say amen.
Unahisi unatakiwa kuwa mahali fulani.
You feel that you're supposed to be somewhere.
Unahisi ndani unatakiwa kuwa bilionea.
You feel inside you're supposed to be a billionaire.
Unahisi ndani unatakiwa kuishi maisha matakatifu.
You feel inside you're supposed to live a holy life.
Kuna vitu unaona unaishi lakini huvitaki.
The things you're living with, but you don't want.
Leo unatoka na vinatoka kwenye maisha yako.
Today you're coming out and they are coming out of your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kile unachokisikia ndani
What you feel inside
ndio maisha yako halisi.
is your real life.
Hello. Kwa nini mtu anapokuwa mgonjwa anakimbia kwa madaktari?
Why is a sick rushing to the doctors, looking for help?
Anatafuta msaada. Mpaka mwingine anapotea njia anaenda kwa waganga.
Some will even go to the witch doctors.
Ni kwa sababu anajua kiraharisia hajaumbwa kuwa mgonjwa.
It is because they know every feeling. They are not created to be sick.
Hujaumbwa kuwa na shida hiyo.
You're not created to have that problem.
Nataka uelewe kuna mambo sio yako,
I want you to understand. There are things that are not yours, but they are in your life.
lakini yako kwenye maisha yako. Na kwa sababu hujui jinsi ya kutoka, inabidi uishi tu.
And because you don't know how to come out, you just need to live.
Sawa sawa na wana wa Israeli walijikuta wamezaliwa Misri, lakini ndani yao wanasikia hakika sitakiwi kuwa Misri, mimi sio Misri.
It is more like the people of Israel. They were born in Egypt, but inside of them, they feel for sure, I'm not supposed to be in Egypt. I'm not an Egyptian.
Ndio maana Musa alipokaa ikulu ya Misri, Biblia inasema alipoona ndugu zake akaona wanateseka, akasema hii sio maisha yao, ni lazima nitoke nikawasaidie.
That is why when Moses was in the state house in Egypt, Bible says when he saw his brothers afflicted, he said, this is not their lives. I must come out and help them.
Mungu ili aweze kukutoa mahali,
For God to remove you from somewhere,
anaita mtu kama mimi nilivyo hapa, anamtuma mtu kama nilivyotumwa Dar es Salaam, anamtuma kuwafungua kwamba haya maisha sio yenu, maisha yenu ni haya, hii afya sio yako, afya yako ni hii, hii furaha iliyopotea imepotelea hapa, lazima irudishwe.
he calls a person. As I am here, he will send a person. As I'm sent in Dar es Salaam, he will send him to deliver you. That these lives are not yours. This is your life. This health is not yours. This is your health. This joy that was lost, it is lost here. It must be restored.